Wengine kama nyota, wengine giza totoro, hawang'ai chochote, hana cha kulinganisha. Wakwepaji kuwajibika, hana cha ku. Ana, tuache hilo somo tuendelee na haya, tuendelee na somo kidogo, tunamaliza dakika 3 chache, tunamaliza. Samehe shuku mbaya na hukumu wengine. Hapa ule mto Magamba tuliuhamisha. Sasa wakati tunachimba, natakiwa tuchimbe hivi kuhamisha mtu, unajua ni issue kubwa. Sasa tukagundua ule udongo ni teke, ni kiteke, mnahitaji ni laini. Teke teke. Unajua Kiswahili cha Watanzania, Kiswahili chetu lakini kinatusumbua, Kiingereza hakijui sawa sawa. Kiswahili hakielewi vizuri. Badala kusema teke teke watu wakasema tete. Hapo kwa umebadilisha hoja. Sasa wakati kali limenolewa kwa mashine. Kumbe ni kama panga lile kwenye ukali ule kushika chini ukakutana na mti, panga likateleza, likamkata vidole vyote hivi vitatu. Unaona? Ikakata mishipa ya damu yote. Ilikata hapa. Kwa hiyo ilishusha kwa nguvu. Kwa vikakatika vyote. Sha! Mishipa yote ikakatika. Vidole. Sasa nilikuwa na zahanati. Lakini zoezi la kwangu la kufanya kazi ishi pale. Mkono huu haukuweza, vidole vilikuwa havikunjiki. Nikafungwa, nataka nishone, nikakuta pale tena hawezi kushona. Ukigusa hapa kuna kifundo hivi mshipa huu. Kwa nguvu utala kiuno, maana una wasiwasi. Hapa ni ila nikigusa hapa ghafla nasikia hisia lile panga liliposhuka, naiona kama damu hivi, eti kuna hisi damu hivi. Sasa hebu sinajua umeshaanza kuhisi vibaya. Hebu fikiria ile panga ambalo limenolewa, alafu mkono lilipokuwa tunakata hivi, naweka hivi, mkono ukateleza, vidole vikapita kwenye panga lililonolewa kwa mashine. Nilipiga tu kelele, hey! Damu ina nikabaki. Napiga kelele pale, wanatukimbiza hospitalini. Nakumbuka tukio hilo, ila hapaumi. Moyo ulioumia. Yako mambo ambayo ni alama, unapoziona zinarudisha hisia za wakati ule. Kuna alama hazifutiki kwenye maisha, kuna zingine zinafutika, kuna nyingine unasahau, nyingine si rahisi kusahau. Tuache kudanganyana na mnahubiriwa si na uchungaji wa aina mbalimbali, na mimi ni wa aina nyingine, sawa eh? Unaambiwa hivi, Yesu kamaliza yote. Mwambie mwenzako mengine unamaliza wewe. Yaani ujue kabisa kuna mengine twamalizana wenyewe. Mtu mmoja alitaka kunionea kidogo. Sema Yesu umeokoka utalipwa mbinguni. Kabisa samahani, hii shughuli mbinguni tutalipana na Mungu, hapa duniani tumalizane. Wewe na kuna watu wengine wanafanya wanahitaji ku spiritualize kila kitu. Kila kitu wanafanya kidogo. Bwana atakulipa, Bwana atakulipa, Bwana atakulipa. Ndugu, kama unatakiwa unilipe, tumalizane, tuache ya Mungu atatulipa mbinguni. Hapa duniani tumalizane. Mwambie mwenzako, malizana na watu duniani, usubiri mbinguni na wenyewe watafanya mambo yao. Kuna watu wanafikiria eti kila kitu Mungu atakulipa. Ndugu, mengine unilipe, tumalizane. Wewe sasa nikakupa shilingi yako 10,000 alafu unasema nitakuombea upate nyingi. Wewe kwa nini usiombe ukapata kwako kwa mwenyewe? Eh? Kama kuomba ni rahisi kupata pesa, wewe siombe upate. Kama mbingu zinatoa kurahisi, si wewe uchungulie. Nikikupa hii, maana yake ukisema nitarudisha. Hakuna cha maombi, rudisha. Sawa eh? Hakuna? Tunamalizana? Hamnielewi maana mmeokoka zaidi. Eti nikikupa hii hakuna maombi hapo. Maana kama ni maombi ungeomba mkamalizana ukapatia ukalafu siku kuja kwangu. Ukija kwangu maana yake utarudi kwangu na kile ulichochukua kwangu. Sio unarudi haleluya.
Robo kashakaraba pa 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 pa, Bwana asema umetoa sadaka. Kwani wakati ndugu, hapana, tusitengenezane usanii. Naongea habari ya nini? Unaweza ukamuumiza mtu kwa maneno au matendo mepesi, ukalichukua jambo la kimwili ukaliingiza kwenye ukiroho, kumbe mwenzako lile ni la mwilini, alama ipo. Wapenzi, nilisema somo hili ndio la kuokoka. Umeme nafikiri unachelewa, sasa tufanye utaratibu mwingine. Basi kwenye maisha ya watu leo si vile walivyo leo, wametoka nayo enzi hizo, wamekuja nayo kanisani. Nikawaeleza, nikawaambia, warudishe, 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 neema imeturudia. Wamekuwa na maumivu kupitia kwenye vinywa na matendo ya wazazi.
Hallelujah.
Kanisani wanabubujika, lakini wameacha maumivu kwa watoto na wameingia kwa Yesu, lakini bado wana maumivu. Nafsi zao zimebeba maumivu kutoka kwenye kizazi kilichopita, wengine kwenye kizazi ambacho wanaishi nacho. Sisi je, tutapataje kupona? Mfumo uliowalea walipozaliwa. Watu wanaanza kuumia wakiwa wapi? Ni kwenye level ya kalipotokea duniani. Naomba wazazi mnielewe. Watoto wengine wanaitwa sikujua. Kweli si kweli? Kanaitwa sikujua, sikutegemea. Akina sikutegemea wapo kibao, vinaimba kwaya, lakini mama na moyoni anamuita sikutarajia. Huyu sikutarajia. Wengine walikataliwa na wazazi walipokuwa tumboni. Wazazi waliwakataa kwa sababu hawakuwa wamejiandaa. Na kalipokuja duniani hakupokelewa kwa furaha, kwa vigelegele, alipokelewa kama changamoto nyingine imekuja duniani. Malezi aliyolelewa si malezi ya furaha, amani na yenye matarajio. Wamevunja moyo tangu walipokuwa wadogo. Ndio maana kanisani, naomba mnisikilize hata na viongozi, naongea kama mtumishi wa Mungu pia. Tujitahidi siku zote kuwa na tabia za Yesu Kristo, kuwa na maneno kama ya Yesu Kristo. Ninamfahamu Yesu kwa namna fulani. Yesu Kristo alipokutana na mtu aliyekataliwa, alimkubali, alimtia moyo na akamtengeneza, akamfaa kwenye ufalme. Hamjambo. Yesu siku hiyo anakutana na ile kahaba lililoharibu ndoa za watu. Hakuita mkutano wa kijiji kwamba wangapi waume zao walichukuliwa na huyu mama. Hata mkitizama. Mpe mwenzako, pastor hana wasiwasi, somo la aibu ana sifuri. Zero, sikumuelewa mwalimu. Na la woga wa kusema ukweli nilipata F. Sina woga. Kwa ukipata shida na mahubiri yangu ni wewe. Mimi sina shida na mahubiri yangu, mwenyewe nayapenda. Kwa usipoyapenda, mimi nayapenda. Inawezekana na mmoja akayapenda, tukashirikiana kupenda mafundisho. Sasa shauri yako. Wewe usiopenda, mwenzako tunapenda, na mimi mwenyewe nayapenda. Yesu anakutana na kahaba lile. Hakutangaza kwamba huyu ni kahaba. Alisema neno moja, Sema kwenye mafundisho, wengine wanamshuku Yesu mpaka wanafunzi wanamjadili Yesu. Nisema mpaka yule mama kahaba lile lingine limekaa miguuni, limeachilia kibweta cha Mariamu. Yuda anakipigia dili. Anasema yani hiki kibweta hiki kingeuzwa hapa. Hehe. Na Yuda alipiga hayo mahesabu kwa sababu alikuwa ni mtunza fedha na alikuwa anapiga cha juu. Ndio maana pale alikuwa anapiga sema hii, halafu yeye mwenyewe alikuwa na Yesu hakuwa na auditor. Mkaguzi wa mahesabu hakuwepo, utajikagua mwenyewe. Sasa sema sasa changamoto. Mwambie na pastor anakuachia ujikague mwenyewe mbele za Mungu. Ila naweza pia nikakukagua kidesign fulani kwa Roho Mtakatifu. Aliwaacha wakati anaendelea, anahukumu watu, wanafunzi haya. Yesu angejua ili mama linavyohangaisha wa baba kwenye ndoa za watu kwa mitatu, wala singekaa naye. Yesu akawatazama akasema, mimi nilikuja kusaidia watu kama hao. Nyie wenye haki endelee na maisha yenu. Hawa ndio waliosababisha nije. Majamaa mengine akamtuhumu Lazaro, nani? Zakayo. Zakayo kamkaribisha Yesu nyumbani. Shuku mbaya na kuhukumu wengine. Wakaita kikao. Yaani Bwana sikiliza. Hivi Yesu unamuelewa kabisa? Hivi kweli Yesu anatembea hivi? Anakaa na watoza ushuru wanavyotupiga mitaani, wanavyochukua rushwa, Yesu anakaa naye. Halafu hebu twende cheki. Halafu jamaa ndio limempa na chakula. Yesu anakula vyakula vya wenye dhambi. Mimi simuelewi Yesu. Wanaanza kufanya nini? Wanamhukumu Yesu na wanamshuku. Yesu akaangalia. Aliposikia hivyo, Yesu akasimama akasema, oh Zakayo, acha kuangalia wanasema nini, wanatukushuku nini. Leo wokovu umeingia kwako. Nataka nikwambie, haijalishi watu wanasema nini, sikia kile Yesu anachosema kwako. Amekuja kutuganga mioyo, amekuja kutusaidia, hajaja kutuhukumu. Hivyo hata ukisimama kanisani, wewe ambao unahubiri, wahubiri wenzangu, viongozi, tuvae sura ya Yesu. Ukimwona mtu ana shida, tafuta namna ya kumrejesha kwa upendo. Kwa nini? Ndio moyo wa Yesu. Sio kwamba tunalea dhambi. Basi ukasema sasa mimi kitenda na pastor alisema mnilee kiuangalifu. Tunakutoa, tunakutimua. Biblia inasema tukitenda dhambi makusudi, hakuna tena neema. Tunakushughulikia kama mtenda dhambi mzoefu ambaye hataki kutubu. Hamjambo. Hoja ya mchungaji. Kwa wageni tukisema hoja ya mchungaji ni neno ambalo ni la mchungaji. Ni la kwangu. Iko namna hii. Sasa tafsiri zangu huwa zinawapa shida wengine. Watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya kutenda dhambi. Gumu. Nasema watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya kutenda dhambi. Imekaa vizuri? Yaani watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya kutenda? Eh? Nikiachia mstari nimeshapata shida. Si ndio? Ndio maana hoja za mchungaji. Naomba nikurekebishie. Watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya kutenda dhambi. Kitakachowapeleka jehanamu ni kwa sababu wametenda dhambi halafu hawajatubu. Hapo nitegemea makofi angalau. Hayo maandalizi hayo. Watu hawataenda jehanamu kwa sababu ya kutenda dhambi tu. Ni kwa sababu wametenda dhambi halafu hawajatubu. Kwa wanaenda jehanamu ni watenda dhambi wasiotubu. Wanaenda uzimani pia ni watenda dhambi waliotubu.
Mmoja wapo ni wewe na mimi. Nani anabisha hapo? Nani anabisha kwamba sio mtenda dhambi aliyetubu? Na kama umetenda dhambi na hujatubu, una nafasi leo kutengeneza ili uende, usirudi na dhambi zako, shetani akakupiga ukaenda jehanamu. Fursa ipo ya watenda dhambi kutubu waingie mbinguni. Kwa wanaenda mbinguni ni rudia tena, wanaenda mbinguni ni na wanaenda jehanamu ni sasa ukitubu unaitwa mtakatifu. Yaani ukitubu tu zoezi umebadilishwa jina, huyu tena mtenda dhambi tunaitwa mtakatifu. Somo linaendelea. Haleluya. Sijawasomea maandiko. Okay. Yanasababishwa na nini? Kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Ni hali ya maumivu ya ndani. Maumivu ya ndani yanakamata eneo la hisia, feelings, na zile tunaita emotions, hisia za mtu ndani. Na hizi hisia inawezekana zikawa zimesababishwa na maneno hayana mahali ulipoyatunza, ila ulipolisikia lilienda likahifadhiwa kwenye nafsi. Maneno au matendo ambayo yaliambatana na alama mbaya kwenye mwili, au tukio ambalo huwa linajionyesha kwenye maisha yako kila wakati. Nisema nikiona hii nakumbuka panga lilinikata mwaka 85. Bado nakumbuka. Kama kungekuwa na maumivu kila siku ningekuwa ni mnyonga vidole vyangu, sababu bado vinauma. Ila jeraha la ndani limepona, nje kuna alama. Ni nani huyu? Mtu aliyeumizwa ni lazima asamehe ili jeraha la ndani lipone, tubaki na yale tunayokumbuka fulani. Kuna wakati, ila mkionana majeraha yamepona. Kuna majeraha mabaya, na wazazi mwangalie, tuwe makini na maneno tunayoyanena kwa watoto wetu na kwa wengine, kwa sababu hata kunyamaza ni hekima. Maandiko yanasema hivi, mpumbavu anaponyamaza huonekana mwenye hekima. Niliwapa mfano, ukakuta wale vichaa ndio ndugu zao wamewavalisha nguo nzuri, bado hajajiingiza kwenye matope. Ukalikuta jamaa likichaa limepiga pozi stendi, limetulia hivi, ana limfuko lake pale, hujui limebeba nini pale, halafu ametulia tu amepiga pozi hivi. Utamwona ni kichaa, utajua hili jamaa lina mawazo, anatafakari. Kumbe ni kichaa tu kanyamaza, wewe unadhania ana hekima yake pale, kumbe ni kichaa. Niliwapa mfano siku moja, wakati natoka nyumbani kwangu nilikuwa naenda natembea, huwa napenda kutembea tembea kwa mguu. Ile napita hivi, kakuta kichaa mmoja hivi amekaa vizuri. Nikasema ngoja nianze mazungumzo nao kichaa. Kaambia oya, mambo vipi? Sema poa. Kichaa kabisa. Akasema vipi? Sema poa. Kwani mitaani watu hawasemagi poa? Hivi ukikutana na tunaongea naye halafu akuvaa kama kichaa, ila tu manywele yamekaa ovyo ovyo, ila katilia nguo kama vipi? Mambo vipi? Sema safi. Hasa kwa sababu tunatembea njia ni moja, nikasema leo ngoja nitafute mazungumzo na kichaa. Ungeniona na yule kichaa, usingejua naongea na kichaa. Ungejua jamaa wanachati, wanapiga story. Nikamwambia, vipi, unaenda wapi? Sasa naenda kupalilia shamba la mihogo. Kajibu vibaya. Kwa hiyo ukiongea kwa wakati huo huwezi ukaelewa ni kichaa. Anaambia naenda kupalilia shamba la mihogo. Mazungumzo nikamhoji tena, mbona huna jembe? Akacheka. Hivyo mbona sasa naenda, mbona unaenda shambani hapo huna jembe? Akaanza kucheka. Nikamwambia shamba lenyewe liko wapi? Ah, liko huku. Liko Miswe.
Tumeweza kuwa tunaenda dau huko na Miswe ni tofauti, ndio ukichaa ukaonekana kwamba Miswe yuko huku, yeye anaenda huku. Kwa kwamba humuelewi au umetukuta tuna chati, anaenda kupalilia shamba la mihogo. Mambo vipi? Poa. Ni kichaa. Nilivyoendelea kuongea ndio ukichaa ukajitokeza. Miswe anaelekea Dar es Salaam. Ndio unajua hapa anachokisema sivyo. Kunyamaza ni hekima. Kikuta mtu amereact, amechafuka, nyamaza. Kikuta mtu ana hali sio nzuri, nyamaza. Na niwape hekima. Biblia inasema na wazazi wengine hawajui kunyamaza. Hamjasoma maandiko? Paulo anasema, enyi wazazi, msiwachokoze watoto. Wazazi wengine wachokozi. Kwani mseme amina? Wengine ni wachokozi. Mnabisha. Eh? Wachokozi. Unamkuta mtoto anacheza na udongo wake pale. Anaita nini? Ugali. Wewe ugali gani huu? Toka hapa mjinga. Unamchokoza. Yeye anaita nini? Wewe unaona nini? Ni udongo. Kumbe anajifunza. Wataalamu wa kijamii wanasema ni life skill, study za maisha. Angechukua unga wako ndio akatengeneza, si ungemchapa? Eh? Kwa kuwa una akili. Yeye akili zake zinaona sawa. Katengeneza kamdoli kake. Nibadilishe mama. Nilikuwa naona nani? Kijukuu kile, nani? Eh? Vero. Anagombana na mamake, nifungie mtoto wangu. Mama ukicheza cheza pale analia, mtoto wangu. Sasa kachukue ukatupe uone cha moto. Unamchokoza. Yeye anaita. Na yeye unamuita. Na yeye mtoto anamheshimu kama wewe unavyomheshimu wako. Unatakiwa ujue namna wengine tumewaumiza watu kwa kuwazuia kufanya mambo yao tukidhani ya kwetu ni bora. Narudia tena. Kuna wengine unadhania kwa kuwa wewe una maarifa, kwa kuwa unajua, wengine wote ni wajinga. Eh? Sio kweli. Kila mtu ana jambo lake analolithamini. Narudia tena. Kila mtu ana jambo lake analoliona la thamani. Linda vitu vya thamani vya mwenzako ili usimuumize. Hata kama ni vidogo. Tumeumizwa kwa sababu watu hawakujali mambo yetu madogo madogo madogo. Wababa mko hapa? Eh? Wamama wanataka vitu vidogo sana ili wafurahi. Kweli si kweli? Eti wamama hamtaki kweli, nataka mambo makubwa. Yaani unaona hivi hawahitaji vitu vikubwa. Eti Mama Eliza. Nafikiri Mama Eliza anataka vitu vikubwa. Vitu vidogo vidogo tu. Kijiko tu kinaweza kikaleta mtafaruku. Hapo unakiona cha 100, 200. Wewe unataka kununua nini? Fridge. Yeye cha kwa kipaumbele cha kwanza nini? Sahani za wageni. Wageni wakija wasilie hizi za plastiki. Wewe unasema sahani, wageni wakija watakula hiyo, tunataka tununue nini? Kiwanja. Naomba kwanza nini? Sahani za 10,000 na vijiko safi. Wewe umekomaa na nini? Mnakosa amani na kuumizana kwa vijiko. Mtu kanuna kwa sababu kakosa nini? Alafu mwambie, wewe mambo ya kitoto hayo. Wewe mtu mzima vijiko. Kitenge. Kwake ni issue. Kwako unaona kidogo. Mnanielewa watumishi? Naongea mambo yanayoumiza watu mioyo. Mambo madogo sana. Kitu kidogo sana.
Nimalize hapa, somo linaendelea. Kutokuthaminiwa. Kutokuthaminiwa. Kuna mwingine amepoteza uthamani wake, watu wamemshusha viwango nyumbani. Wengine tumewagawa watoto kwenye makundi kwamba huyu ni mzuri, huyu sio mzuri, huyu anafaa, huyu hafai, huyu anaweza, huyu hawezi. Tayari kale pengine kanatembea kameujeruhiwa. Anapokuwa mkubwa hawezi kusamehe na anawadharau. Yaani anasema siku nikuta binti moja kanisani pale Mlandizi alisema neno baya kwa mama yake. Haya mambo ya sherehe sherehe haya. Akamwambia mama yake hivi, harusi imefungiwa kanisani, watoto tunawapenda lakini hamruhusiwi kuingia ukumbini. Kumbe kinawaumiza watoto. Na wale ambao mna mpango wa kuoa na kuolewa hapa, ukiolewa hapa, ukioa hapa, tutakula na watoto wetu wote. Mnanielewa? Tutapiga msosi hapa, mnaoenda huko kwenye kadi za heshima mtaenda wakati watoto na wenyewe wamekula chakula. Unajua watoto wanauliza hivi, huko ukumbini kuna nini ambacho watoto watakiwe tukaone? Ila wazazi wanashangaa, yaani mnashangaa. Unakacha katoto nyumbani. Tunaenda ukumbini, nyie mtaangalia TV. Kanajiuliza sisi tunaacha na TV. Kwa nini waondoke hawa? Huko kuna kitu gani? Na kule kuna mambo ya wakubwa. Yapi? Mbona kanisani wote tulikuwa tunapiga makofi? Tukitoka kanisani, nyie huko mna nini? Mna jambo lenu. Kwa tunatengeneza makundi bila kujua. Tunatengeneza roho ya uasi. Hata kama hamsemi amina, mimi naelewa ninachokisema. Sawishi ya basi hapa tunashukuru tulipiga msosi hapa na watoto wetu mpaka wengine wakabeba sasa yes. Na nadhani vinaomba kwamba hawa watu mbona hawaoi tena. Yaani wale waliokula lile pilau na wakashusha, yaani wanacheza wanamuona, hey, wanaingia. Mkitoka hapo mnaunga foleni. Nadhani wanaomba Mungu atokee mwingine tule pilau. Wanaomba. Na nyinyi mkiombewa mseme amina. Ah, hiyo wengine sidhani. Hawa ambao bado. Au nawasemea? Haya, waombeeni ili angalau watoto wanatamani. Wanatamani zifungiwe hapa ili wale. Kwa kuwa wanaona ni jambo la heshima na ambalo wanashirikishwa. Yule mtoto akamwambia mama yake, siku na mimi nikitaka kuolewa, wazazi wote hamtakuja kwenye harusi yangu, nitaingia kwenye harusi yangu na watoto wenzangu. Kisha akamsema, sasa mimi nikiolewa tu nitachukua watoto wenzangu ndio tutaenda kwenye harusi na nyinyi tutawabakisha nje. Hakufikiria mbali kwamba ataolewa akiwa mtoto, lakini alikuwa anaonyesha kuumizwa na tendo lile la kuto kuingia kwenye ukumbi. Haya maukumbi yashindwa haya, alafu tushinde, yani yashindwe, alafu sisi tushinde, tuingie na watoto wetu. Hivi tunashindwa kula pilau na watoto wetu? Cheki mwenzako, mwambie huu ni uchoyo na ubahili. Eti watoto watasumbua. Mbona kanisani tunao? Huu ubahili huu na ni mfumo wa dunia hii. Mnaenda na wanao walioanzisha mtindo ni malevi, kwamba likilewa na wahuni kule limekumbatia mtu ambaye sio mwenyewe, watoto wasione. Ni watu wa mataifa ndio walikuwa wataki watoto. Sababu wanasema, mbona baba amelewa? Mbona? Ndio hiyo. Hapa nimeingia kanisani. Sasa nyie mshinde hilo. Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema. Sasa shinda hiyo kwa kutenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo iliyoumizwa, mambo yaliyotuumiza. Namna gani sasa nimalize watu wa praise ya ndani? Ni mabaya, ndio maana nimetulia sana hapo. Haya maumivu ya ndani yanasababisha mtu aanze kushuku wengine vibaya. Moyo ulioumizwa mara zote unatamani na mwingine yampate. Yaani ukijikuta tu moyo umeumizwa, mtu anatamani ngoja na yeye nimpate tuone kama atalibeba. Akimkuta mwenzake analia, safi, na wewe umeonja eh? Nami nilishawahi kuonja hiyo issue hiyo. Inauma eh? Ndio moyo ulioumizwa. Una kitu tunaita malipizi. Makanisani nilisema Kuna washirika wameumizwa, wachungaji tumeumiza wengine. Kweli si kweli? Eh? Mnabisha na wachungaji wengine wana maneno ya kuumiza. Yaani anakupakia neno hilo, utadhania sasa hivi kweli Mungu angetuachia kutawala angalau kidogo. Yaani fikiria tu Mungu angetuachia tu kwamba sasa wiki hii anza utagawa oksijeni. Yaani utawagawia watu oksijeni. Au tu ukapewa tu wagawie washirika wako oksijeni. Yule ambaye ni ibada unaminyia kidogo, utakuja siku. Nakuja mchungaji. Jumatano utahudhuria? Unapunguza kidogo. Akianza nakuja tusimama. Yaani tungetesana. Yaani najiuliza kama Mungu angetuachia sisi wanadamu tuamuliane aina ya maisha, tungeumizana sana, tungetesana mno. Mtu mwingine tu hampendi mwenzake tu. Unajua unaweza ukamtizama mtu alafu ukamchukia, alafu unamchukia tu ni sura lake. Wewe ulishaomba lipi zuri? Sasa simpendi. Sasa kwa nini umpendi mtu wa watu yule kajitokeleza? Hata alipokaa kaa tu mimi si nikimwona tu najisikia kama sina amani. Ndugu, wahi mbinguni. Sawa, mwambie mwenzako ukiona huwapendi wenzako, omba utangulie ili utuache sisi ambao tunapendana tuendelee kuishi vizuri. Sasa tu kama umpendi mwenzako unaishije duniani? Wewe unatakiwa utangulie. Nisije kanisani fulani simpendi. Akiimba pale yani wala sijisikii. Ndugu, nenda kaimbie mbinguni. Tuache sisi tunaoimbiana huko. Hata kama unipendi wewe, mwambie Mungu mimi simpendi pastor. Naomba mimi aidha uamue haraka niende nikamsubirie huko kama atakuja. Biblia inasema tupendane. Acha kulaumu watu kwa sura zao. Ukimwona mtu ione sura ya Kristo ndani yake. Unajua iko na wewe. Hebu tujiulize maswali haya. Mungu angekuwa anatutizama vile tulivyo, nani angesema? Nani angeokoka? Hivi mitaani kwenyewe tumejaa tuhuma. Unajua tuhuma za dunia? Wanaigiza kuokoka kuokoka nini? Yaani Mungu pia angewasikiliza wengine, yaani tungehukumiwa ile mbaya. Hata kanisani, yaani Mungu angewasikiliza tu hapa. Hapo akaanza kusema, ehe, huyu mwalimu kule shuleni kwanza hatoi maksi vizuri. Mungu angesikiliza watu hata mnapochelewa hapa, niambia angewashughulikiaje wengine? Wengine unaambiwa simama, simame. Nina uhuru binafsi. Mungu angesikiliza hoja za watu, hata sisi tusingesimama. Mungu angekuwa anakumbuka mapungufu yetu, asingetusikiliza hata maombi yetu. Ndio maana tunahitaji sana kutengeneza, kila mtu ajitahidi kusababisha mwingine ajione ni wa thamani. Narudia tena, kila mtu ajitahidi kumfanya mtu mmoja ajione wa thamani. Yaani nikikuona hivi nione kwamba nifanye nini ili uthamani wako aidha niuboreshe au niudumishe. Kuna watu kila siku akimwona mwenzake anajaribu kutafuta mapungufu. Amenyoa pake, huyo ameokoka vizuri. Jambo. Jambo. Nimepatia sijapatia? Yaani mtu akitizama hivi anajaribu kuona, anasema huyu hapana, hajaokoka vizuri. Na hivi nashindwa kuelewa hii. Hebu mtizame mwenzako. Mwambie unamuona nani?
Unamuona nani?
Mwambie hebu nichunguze.
Hebu nichunguze.
Mwambie unamuona nani?
Unamuona nani?
Mwambie naomba umuone Yesu ndani yangu.
Naomba umuone Yesu ndani yangu.
Usimuone shetani. Unajua kuna majitu akitizama tu anasema, kuna shetani toka. Anasema hivi hapa kweli ameokoka vizuri. Mbona ameweka lipstick? Huyu ameokoka hivi kweli? Yaani watu wanachunguzaga. Mwambie tuache kuchunguzaga, tumchunguze Yesu. Okay. Yaani Mungu anachotaka, Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Nataka tumuone Yesu ndani ya mtu. Ukitaka kumtazama mtu na kumsaidia, umuone Yesu pale msalabani alifanya nini kwa gharama ya maisha ya huyu mtu. Wewe umegharimia nini kwa huyu mtu? Ni kitu gani ambacho umegharimia? Yamkini hata kumwombea hujamuombea, yamkini hata kumtia moyo hujawahi kumtia moyo, wengine hata soda hujawahi kumpa. Muulize mwenzako, hivi ulishawahi kunipa soda lini hapa? Hebu muulize tu amwambie. Haya, kila mtu anyoshe mkono, anyoshe mkono. Alishampa mtu soda hapa kanisa? Nyosha mkono juu. Haya, nani ameshawahi kumpa mwenzake soda hapa? Hapa hapa. Hujawahi kumpa. Sasa mnao hapa wako wapi? Kumbe mnatoka huko mitaani. Biblia inasema tutende mema hasa hasa kwa jamii ya waaminio. Anachozungumza ni kwamba ndani ya kanisa, ndani ya jamii ya waaminio, kila mmoja aangalie, anaonyesha uthamani wa mtu kwa matendo. Unaonyesha uthamani wako kwa mtu kwa kutenda. Sasa unachunguza. Unachunguza uone mapungufu. Mwingine akikosa mapungufu anasema, hivi ulipiga mswaki? Yaani ili mradi tu aone kuna kapungufu. Unasema hujachana nywele. Yaani ndio katika kuchunguza kote ndio umechunguza kuona nywele hazijachanika. Ungemchana wewe. Mwambie mwenzako, mfunike mwenzako.
Funike mwenzako.
Mwambie funika heshima ya mwingine.
Funika heshima ya mwingine.
Mwambie kukitokea mapungufu yafunike. Huo ndio Ukristo. Wengine wakimuumiza, sisi tuwe dawa ya kuganga. Kanisani ni mahali pa kugangwa majeraha. Mwambie na mwenzako, na pastor anatuganga kidogo kidogo.
Sana tuganga kidogo kidogo.
Hata somo hili litaganga mioyo iliyoumizwa. Wachungaji tumewaumiza watu. Nakumbuka mimi nishawahi kukutana na pastor akaniumiza. Ile nahubiri akaniambia, ondoka hapo madhabahuni, unapiga story story tu, huna ujumbe. Nikasema mimi sitahubiri tena kama ndio hivi. Alafu nilimtegemea anitie moyo. Kajisikia vibaya. Sasa hivi ndio nini? Mwingine tu umetulia hivi anasema una kiburi. Hata wanadamu wana mambo. Mwambie mwenzako, yaani kumpendeza Mungu ni afadhali kuliko kumpendeza mtu. Yaani unajua kumpendeza mtu ni issue. Wewe umetulia tu umepiga pozi lako. Ana kiburi, unaona tu alivyokunja uso. Kiburi tu. Mtu akikaa shida, akisema ana maneno. Hivi jema lipi? Akitembea issue, anajirusha sana. Akivaa anaturingishia. Hajavaa kapigika. Hivi muulize mwenzako, hivi kweli hii kitu imekaa? Mwambie tuna mambo ya ajabu ajabu kweli wanadamu. Eti. Mtu mmoja alipita akanitia moyo kinafiki. Wewe unaanza huduma na gari, sababu nataka nianze na basketi. Yaani kabisa ni issue. Eti. Tumepaki vigari hapo. Ni magari tu. Sema. Jamaa, unapaki magari unaringa. Ya kanisa watu wanaringa sana. Ndugu, hivi kuna mtu ulimletea application hapa njoo. Sisi tumekuja kwa shida zetu. Muulize mwenzako, kanisani tumekuja kwa shida zetu.
Mnabisha hapa? Hapana, hamna mtu aliyekuja hapa kwa sababu hali ni shwari. Wote tumekuja tuna matatizo. Nani anabisha? Mbona mnalia shangaa? Naitwa Pastor Azza. Kanisani tunakuja tuna matatizo yetu. Ambao hawana matatizo wametulia. Alafu iko namna hii. Hii kamata hapo ndio namaliza. Watu wa praise weka stand by. Tunatoka. Acha kuringaringa. Sawa eh? Mwambie mwenzako acha kuringaringa na usimringie Mungu. Mwambie nenda karinge kwingine ila sio kwa Mungu. Mwambie kwa sababu
Kwa sababu
wewe na Mungu, anayemhitaji mwenzake sana ni wewe, sio Mungu.
wewe na Mungu
Unajua tunakaa kuna majamaa yanawezi. Mimi siendi kanisa. Hivi unaringia nini? Yaani mimi pastor naliambia mimi sipigii mshirika simu njoo kanisani. Daktari atafuti wagonjwa mitaani, wanaenda hospitali wenyewe. Mungu hana shida na sisi kubwa kama sisi tulivyo na shida naye tukiwa duniani. Tunamhitaji Mungu sana kuliko yeye anavyotuhitaji. Hata watu wengine wanadhania Mungu anawahitaji sana. Mungu anasema mwanangu njoo. Wewe fanya tu maringo hayo. Tunatakiwa tumtafute Mungu sana. Sio tunasubiri atutafute. Na Biblia inasema mtafuteni maadamu anapatikana. Muiteni. Tumtafute Mungu. Wapenzi, mioyo iliyoumizwa, naomba tusimame. Inahitaji Yesu anaweza kuganga majeraha yako. Na si kukubali tu, pia ni kukubali ya kwamba anaweza. Kama alitusamehe, basi na sisi tuachilie. Kama una alama yoyote ile ambayo adui ameiweka, kubali ya kwamba ni sawa, lakini unamhitaji Yesu asiachilie maumivu yaendelee kuishi kwenye moyo wako. Naomba tutamke neno hili. Kabla useme maneno haya, naomba unifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu tena.
Bwana Yesu,
Nauleta moyo wangu kwako.
nauleta moyo wangu kwako.
Nauleta moyo wangu kwako.
Nauleta moyo wangu kwako.
Una majeraha.
Nina majeraha.
Mengine ni ya zamani,
Mengine ni ya zamani,
nilipokuwa mdogo,
nilipokuwa mdogo,
nilipokuwa katika umri fulani
nilipokuwa katika umri fulani,
wa kutambua mema na mabaya.
wa kutambua mema na mabaya.
Maumivu mengine ni ya kunyimwa fursa au haki au kutokuaminiwa.
Maumivu mengine ni ya kunyimwa fursa au haki au kutokuaminiwa.
Leo naja kwako,
Leo naja kwako, ninaamini unaweza.
ninaamini unaweza. Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Mungu, omba moyoni, kama kuna jambo ambalo unajikuta ni gumu, liwe limesemwa madhabahuni. Kuna madhabahu zingine zililaani maisha ya mtu. Wako watu ambao kazi yao kubwa ni kutamka laana kwa wengine. Ziko madhabahu ambazo kila wakati zina laana. Sicho tulichoitiwa. Tumeitiwa kubariki na kuganga mioyo. Liko la Bwana. Mungu yupo anataka kukusaidia. Yaani tukisema jeraha bichi, bado ukikumbuka unajisikia kuumia. Iwe ni kwa jambo ulilosemewa, iwe ni kwa jambo ulilotendewa, na unaona kana kwamba mambo hayaendi. Kama vile kila ukienda mbele za Mungu, jeraha lile linatangulia mbele, unajisikia si bubujiko, ni maumivu. Unayo nafasi ya kumwambia Bwana, sasa nigange. Roho Mtakatifu yupo wakati natoka hapa, kabla sijaondoka madhabahuni hapa, nimeshuka mahali hapa, tusaidiane, Mungu agange jeraha lako. Kama una jeraha, majeraha mengine ni ya maumivu na kuapisha, uondoke magonjwa, adui, uchungu wote uondoke. In Jesus name. Tuingie kwa divine healing. Natangaza uponyaji wa kimungu. Baba Mungu, igange nafsi yake. Hayo lesa kala resi tirikla.
Shika moyo wako, shika kifuani mwako. Roho Mtakatifu, Jesus, you are the healer. Wewe ni mponyaji. Yaani akitembea asionekane yeye, anaonekana mwingine. Adui anamvika. Unajua kuna sura zingine unaweza ukavikwa sura ya uzee lakini ni kijana. Mvua sura zote za adui ninamvua kwa jina la Yesu. Na dada huyu na waondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaondoa utando wa adui. Jesus, Bwana Yesu, igange nafsi hii kwa mafuta yako, ondoa majeraha ya moyo wake, malaika zako hili, maana ni nguvu yako pekee iwezayo kuganga nafsi zilizoumizwa. Nami naweka mkono huu, ninaagiza mafuta ya uponyaji kwa nafsi yashuke kutoka utosini hadi uwani. Yes, kuanzia sasa natengua matamko, ewe tamko la adui, na kuondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye nafsi yaondoke na kutangazia ukombozi na uhuru wako. In Jesus name, receive divine healing. Uponyaji wa kimungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nageuza hatima yako, nuru ikaangaze, moyo huu ugangwe, moyo wake ugangwe kwa Roho Mtakatifu, nafsi yake igangwe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ripatala. Yes. Nafsi hii igangwe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ewe nafsi, na kuagiza kwa jina la Yesu Kristo. Life of.